Yes bana, kabla sijaendelea kwa lolote, tukubaliane kwanza kwamba hakuna kitu ambacho kinauma zaidi kama unaachana mwanamke wako ama mwanamume wako, alafu baadaye unamwona anaendelea kuenjoy, anakula bata, kama ni shavu ndo linatoka vizuri, au sio? Iko kitu kinauma, sio kawaida, nasikwambie mtu. Wengi akiachana mwanamke anataka ajutie, yani yule mtu ambaye umeachana naye ajutie ile muda wote anakukumbuka kumbuka vitu kama hivyo, yani awe mnyonge mnyonge hivi, ili kusudi ukija kumuona baadaye ukikuta amechunda useme yes, wewe si ulinikataa ama ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Hamna kitu kinachouma kama hiko bana. Sasa unajua sasa hivi Paula anachokifanya ni kama vile anatumia mapenzi ambayo yuko nao kuwaumiza wale wote ambao wanamwongea vibaya, lakini pia ex wake ambaye tunajua sasa hivi waishatupiana maneno mengi sana kupitia ukurasa wa Instagram kuhusiana yeye pamoja na mwanamke wake Rayvanny, kwa maana ya Rayvanny na Rayvanny. Sasa Paula anachokifanya sasa hivi ni kuposti clip za kuumiza tu, yani nyingi ni clip ambazo zikimuonesha akiwa na Marioo na vitu kama hivyo, wakikiss, wakienjoy. Unajua kuna mazingira kama hayo ambayo hata ex wako kweli akiona anaona vipi, yani kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Sasa Paula ameendelea kufanya hicho ambacho nimekwambia hapa, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama utakuwa unapita pita katika page yake, utakutana na picha nyingi sana ama video clip zikimuonesha akiwa yuko na mwanaume wake akicheza nyimbo zake, akikiss na vitu kama hivyo. Na posti ya mwisho ambayo ameposti Paula Kajala bana, ameposti picha tatu, no ni picha mbili, lakini pia ikawa na slide moja ya mwisho ambayo ni video clip. Sasa katika posti hiyo aliambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema last slide is my favorites, au sio? Na watu unajua ambao lazima tuhakikishe kitu gani ambacho anakiongelea hapa Paula. Tukaanza kuslide bana, tukaanza kuskip picha moja baada ya nyingine, tukaskip ya kwanza, tukaskip ya pili, kuja kuskip ya tatu, tunakutana na video clip ambayo inaonyesha Paula akiwa amelala kitandani, Marioo akiwa juu ana kiss shavu lake. Of course ni romantic scene hivi ambayo kila mtu anaitamani. Sasa kitu ambacho najaribu kujiuliza, vipi Rayvanny akiona, vipi ex wa Marioo akiona? Yani kuna vitu ambavyo kiukweli ni kama majibu. Unajua unaweza, kuna vitu vitatu ama viwili katika vita. Wanasema kuna ile vita kutumia nguvu, lakini pia kuna vita kutumia akili. Kitu ambacho anakifanya saizi Paula ni kutumia akili yake tu kuwaumiza. Sasa hivi hatoi maneno, hatoi zile vurugu vurugu kama ambazo alikuwa akizionyesha wakati wa nyuma. Sasa hivi anachofanya ni kuonesha watu kwamba yuko sehemu sahihi ambayo pengine alikuwa akisubiri kwa hamu sana wakati akiendelea na issue zingine au wakati akiwa na mahusiano yaliyopita. Usio bana. Sasa kwa story hii ambayo tumejaribu kushare wote kwa pamoja, unaweza ukaniambia nini ambacho wewe unazidi kukielewa kutoka kwa huyu mtoto Paula, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ni kama vile anakuwa katika mapenzi, yani anazidi kuleta vitu ambavyo havitakiwi pengine kuonesha, ku show off. Unajua kuna mazingira ambayo uko na mwanamume wako, yes, lakini why utuoneshe kwamba uko na mwanamume wako alafu anakukiss? Yani kuna kitu hapo lazima utakuwa unanielewa nini namaanisha. Sasa hebu niwekee comment hapo kwamba wewe nini mtizamo wako kuhusiana na hiki ambacho Paula anazidi kukifanya kila kukicha. Mimi ni Voice of Siraji, chapa namba 1 ni Mwendokasi TV on YouTube.